Ni usiku wa kusherehekea kwa kupata kipaimara kwa mtoto wetu ambaye anaitwa Kelvin. Mbele yako ni mama mzazi, mama yake na Kelvin, MC Mabutu. Nazungumza naye atuambie vile ambavyo wamejipanga kwenye sherehe hii. MC Mabutu, uko poa?
Niko poa kabisa.
Mambo yanaenda?
Ah, safi.
By the way, umependeza.
Asante sana.
Nani ambaye amesimamia upendezaji wako huu?
Upendezaji wangu amesimamia dada mmoja anaitwa Mama Calvin. Na kati ya Keko. Yes.
Mpe maua yake.
Na asante sana.
Umependeza kwa kweli. Sawa, tuzungumzie usiku wa Kelvin. Ni usiku wa design gani kwako?
Ni usiku mzuri, ni usiku wa kucheza na mtoto wangu. Nimefurahi sana kwa kipindi hichi alichopokea kipaimara.
Maandalizi yalikuwaje na mpaka sasa kipi ambacho tumefikia moja kwa moja?
Ni mazuri. Maandalizi mazuri nimeyafanya mwenyewe mama mtu. Sina show mbovu kiukweli. Mimi ni MC Mabutu ninayejikubali mjini. Naam.
Kwenye hili unahisi nani anatakiwa apongezwe mpaka usiku huu kukamilika?
Usiku huu apongezwe mume wangu na mtoto wangu wa kiume kuitwa David.
Mama yupo lakini watu wangetamani umuone pengine.
Yupo. Watamuona baadaye.
Sawa, kipi ambacho umemwandalia mtoto wetu?
Nimemwandalia mambo mazuri kwa sababu ni kijana mdogo. Anahitaji kusoma zaidi. Kwa hiyo nitajikita zaidi kwenye kusoma. Naam.
Sawa, naomba nisikae sana kwenye usiku. Wewe ni MC. Kuna vingi ambavyo ningetamani nifahamu kutoka kwako. Ma MC mmekuwa ni watu ambao mara nyingi mna copy copy, yani hamna ule uhalisia watu kutengeneza vitu vyao. Maana yake nini?
Sijui kwa MC wengine lakini sio mimi. Mimi siwezi kukopi. Mimi najikubali. Mimi nafanya mambo yangu kama mimi MC Mabutu na nakubalika mjini. Naam.
MC Mabutu anapatikana wapi kwanza?
Mimi napatikana Mbagala.
Mbagala.
Naam.
Mbagala gani?
Rangi tatu. Nice.
Jinsi ambavyo upo kwenye mitandao ya kijamii mtu anaweza kawa anaogopa. Bei zako zinawezekana kweli?
Yaani rafiki kabisa. Nitafute tufanye kazi. Unataka vile ninavyotaka. Unavyotaka wewe ndivyo ninavyokuja. Unavyokuja ndivyo ninavyokupokea. Yes.
Unazingatiaga nini kwenda kwenye sherehe ya mtu ama kufanya kazi ya mtu?
Nazingatia kazi yake anaitakaje? Kwamba namuuliza mama shughuli unatakaje? Kama michambo hapa imefika. Kama kistaarabu basi hapa imefika. Yaani vyote nafanya. Ukumbini, timu ya vumbi, sichagui kazi.
Hadi michambo.
Hadi michambo ukitaka hapa ndo yenyewe. Unajiita mtoto wa mjini unalala chini na uso.
Ndio maana kumbe upo karibu na wasanii wa Kombolela, maana ukizungumzia michambo unazungumzia kina Bista, kina Madawa, kina Chiku na wenyewe wapo kwenye sherehe. Ni familia ama maana yake nini?
Hii ni familia yangu. Kaka wangu Abduli ni kaka yangu kabisa. Bista ni dada yangu, tuko nao, wasanii wenzangu.
Wakati wanakuambia ama wewe unawaambia waje kwenye jambo lako, ulikuwa una wasiwasi kwamba wangeweza kuja ama ulikuwa na hali gani moyoni?
Yaani sikuwa na wasiwasi wowote. Nilijua atakuja tu kwa sababu ni watu wangu na mimi naenda kwao. Yes.
Unasema neno gani ya thamani sana ungeweza kuwaambia kwa usiku huu kwa kuacha muda wao kuja kusherehekea na wewe?
Yaani nawashukuru sana, sana sana. Yaani nimefurahi kuwaona. Nawaambia nawapenda, nawapenda sana timu Kombolela yote. Niko pamoja nao.
MC Mabutu umekuwa ni moja kati ya ma MC ambao mjini kazi yako inafahamika. Ma MC wengi mmekuwa na kila mtu na sifa yake. Binafsi ningetamani nifahamu walau ma MC wako bora watatu, yupi na yupi ambao ukikaa ukimtafakari ukimwaza unasema da, huyu mimi siwezi kumfikia huyu.
Kwanza kabisa MC Mabutu, mimi mwenyewe ambaye naongea mahali hapa, najikubali mpaka najiogopa. Wewe uogopi? Anaitwa MC Mabutu mmoja tu, anajulikana Tanzania mpaka nchi za nje. Sina mwingine zaidi yangu, mimi najikubali. Yes.
Ina maana kwamba hamna msanii, hamna MC ambaye unamkubali zaidi ya wewe mwenyewe?
Wapo nao kubali lakini namba moja ni mimi.
Kuna kina GARA B, kuna Katokisha, kuna Dr. Cheni.
Dr.
Kina Mtasha.
Cheni na GARA B. Kaka zangu wale nawakubali sana. Hawana show mbovu. Ukiwaita wanakuja. Yes.
Nimeambiwa kwamba wewe kidogo na wewe unakuaga na masuala ya kuigiza igiza hivi.
Naam, nipo hivyo.
Tutarajie kukuona kwenye Kombolela?
Yes. Nitakuwepo.
Abdul kasha kugea chochote kile ambacho sini yako ipo.
Zipo, sio ipo, zipo. Na mtaniona hivi karibuni.
Umesha shoot?
Sijashuti lakini tunakaribia kuingia kambi. Yes.
Unaingia kwenye familia ya nani pale? Hiyo sasa exclusive unatugea sasa.
Ya Bi Kikala.
Bi Kikala. Ina maana unaingia kwenye ile nyumba Mzee Kikala?
Naingia tena kwa vishindo afu naenda kumchomoa mtu pale. Yes.
Kumchomoa mtu na maana mtu mwenye ndoa yake unakuvunjia maana yake nini?
Kuna watu wanazingua mule.
Unaenda kama askari au?
Haya yako chini ya carpet.
Unatudokeza kidogo.
Hapana. Utaona.
Tutarajia lini kukuona?
Hivi karibuni. Ile ni familia yangu.
Miezi hii.
Yes.
Sawa, la mwisho kumalizia labda. Wewe ni msanii, umehudumu kwenye kazi ya sanaa na tunafahamu sasa hivi karibuni kumekuwa na wasanii wengi wengi wanalalamika, bwana oh, mimi Nilikuwa silipwi, mwingine anasema kwa mwezi analipwa 100,000. Hivyo ukisikia mtu alikuwa ni msanii, alikuwa kwenye kambi fulani alafu akatoka. Alafu baada ya kutoka anaenda kuzungumza yale maovu ambayo alikuwa anapitia kwenye zile kambi, walikuwa wanalala njaa, wanalipwa hela pesa ndogo. Unajisikiaje?
Kwa hiyo sio kweli. Labda tu yeye mwenyewe msanii kaamua kumchafua yule aliyemuita. Lakini maproducer hawako hivyo. Wanawalipa vizuri na wanakula vizuri, yani chakula cha kawaida sana. Kama unachokula nyumbani kwako au mtu mwingine anachokula. Lakini wengi wasanii wamekuwa wanawachafua wanaoandaa kazi ili waonekane kwamba ni wabaya, lakini sio wabaya.
Wewe binafsi ni kujitafuta kwako ushawahi kula dagaa?
Nakula sana dagaa na mlenda.
Dagaa na mlenda.
Yaani vitu simple sana vya Kitanzania.
Kumbe ni kawaida yani.
Kawaida sana. Huyu anayesema kwamba mimi ndo tunalishwa dagaa, tunalishwa mlenda ni muongo. Ni vitu vya kawaida. Huwezi kula nyama kila siku. Huwezi kula samaki kila siku. Lazima ubadilishe mboga. Yes.
Kwa huyu ni mnafiki labda.
Mnafiki. Hajielewi. Na kaenda pale kwa mambo yake mwenyewe. Lakini sio kufanya kazi.
Kwa anayekwenda kufanya kazi ni kitu cha kawaida.
Angeishi kawaida. Wako mastaa wengi tu wanaokula kawaida. Na hawaogopi wala nini. Tuko nao kambi, tuko nao location, wanakula kawaida sana. Tena kwa mama ntilie wapi wanakula, hawana shida.
Kambini huko.
Kambini.
Wengine wanasema tuko tunalala watu 7 chumba kimoja. Hiyo ipo hiyo.
Sio kweli. Sio kweli. Kuna chumba cha wanawake, kuna chumba cha wanaume. Kwa sababu mwenyewe nishakaa kambi. Iko hivyo yani.
Sawa, mtu ambaye labda anatamani apate huduma ya MC wewe, anakupataje sasa?
Mimi ananipata kupitia Instagram. Naitwa Mabutu Actress. Ukiingia pale unaniona. Ninafanya kazi sehemu yote na mahali popote. Bei maelewano. Yes.
Kuna namba zote za simu labda?
Zipo. 0719 88 07 06. Yes.
Muda wote inapatikana?
Napatikana muda wote.
Unapokea mwenyewe?
Napokea mwenyewe.
Unakuwa na tabia nyinyi mnapigiwa simu au simu hazipokelewi?
Hapana, napokea mwenyewe.
Kati ya MC GARA B na Dr. Cheni, yupi ambaye unaweza kuwa comfortable kufanya naye kazi?
Wako mnanichonganisha nao.
Ndugu zako na kaka zako umesema wote hawa. Kwenye ile collab mnafanya MC huyu na MC huyu kwa pamoja.
GARA B.
GARA B.
Namkubali sana. Yaani ni mtu ambaye na enjoy nikimsikiliza. Nafurahi yani, yuko comfortable.
Watu wanajiuliza kwa nini kila siku GARA B tu yeye ndio yupo juu pale, hakuna MC mwingine ambao
Kazi najieleza. Unajua kazi najieleza. Kazi yako ikiwa nzuri basi.
Haya, asante.
Ukiambiwa upange top 10 ya MC mjini wa kike.
Wanawake wenzako sasa.
Jamani, huu nao mtihani. Hebu basi tuishie hapa kwanza.
Hata mmoja.
Mimi namkubali sana, kuna MC anaitwa Double J.
Double J.
Jenny. Yes. Anakaa Mbagala. Ni mzuri sana. Yes.
Tunaona kuna madawa walau tupate maneno yake mawili matatu.
Sawa sawa.
Nyamigulu.
Nyamigulu, asante sana.
Kama mzazi, furaha na furaha kubwa kama mzazi. Furaha ni kubwa iliyopitiliza. Yaani mzazi furaha inakuwa imepitiliza sana. Mtoto unamlea, unamweka tumboni, unajifungua, yaani unapitia changamoto nyingi mpaka anafikia hivi unaamua kumfanyia sherehe. Furaha iliyopitiliza.
Wakati tunatambulishwa hapa kuna baadhi ya watu walishangaa kwamba Bistani MC tuwajuze kumbe tunafanya hizi shughuli.
Kitambo, muda mrefu sana.
Walikuwa wanajua sana wanakwenda kujua.
Wanajua, watajua. Kuna wengi wanajua, wengine hawajui, lakini watajua.
Maneno yote ya mazuri ya kumalizia hapa kwa mama yake na Kelvin.
Mamake ya Kelvin kwanza anasema anampenda sana. Ni mtu wa watu. Umeelewa eh? So unaona watu hapa wameitika. Ni mtu wa watu. Mtu ambaye hana makuu. Na ndio maana unakuta sisi wasanii na watu wengine tofauti tofauti tunaungana naye sana kwa kuandaa hivi vitu. Maana uandaaji unakuwa ni mtihani, lakini mpaka jambo likifika kama hapa basi unajua hiyo kitu umeweza.
Sawa, tusile muda watu jamani, twende tukaenjoy.
Asante.
Asante sana.